Bwana, kwa jina naitwa MC Sudi Babu wa Loliondo. Hilo ni jina langu la kisanii. Mimi ni mtunzi wa nyimbo ya Simba na Yanga. Kwa hiyo naweza nikasema leo nimekuja kutambulisha ngoma yangu mpya ambayo inaitwa Vocha.
Na salamu tu, we dada unataka vocha. Ukisalimiwa kidogo nataka vocha.
Una lolote?
Utasikia sina dera, sina kijora, ila bia sina. Utasikia sina dera, sina kijora, ila bia sina. We baba la mia.
Nashukuru sana wadau, mmepokea nyimbo zangu kwa wingi sana na mmenipa support kubwa sana. Tangu nilipotengeneza Naipenda Simba mshabiki wa damu, Naipenda Yanga watoto wa Jangwani. Nashukuru tena, sikupoa tena, nikaja nikamtengenezea wimbo mzuri sister yetu Snura. Nadhani najua ngoma yake ya kwanza kabisa Snura ya Singeli, kwa sababu wapenzi wa Singeli wanajua sister yetu sio mtunzi sana wa nyimbo za Singeli. Ila nashukuru Mungu kwa uandishi wangu na nyimbo mmeipokea vizuri, na sikupoa tena nikatoa mkwaju mwingine unaitwa Kwikwi. Hii ngoma nimeshirikiana na dada Ruby. Historia ya wimbo wa Kwikwi, mimi Kwikwi Sister Ruby nilikuwa simfahamu na hatujawahi kuonana, ila kutokana amekuwa amezisikia sana kazi zangu mara nyingi sana, sister akataka kuweka utofauti wa muziki wake, badala ya kutoa nyimbo ya Simba nilipokuja kuiandika nyimbo ya Snura ile, kwa sababu nyimbo nimefungiwa, hatutaki kuizungumzia sana kwa sababu ishafungiwa. Kwa hiyo ndio maana yule sister akapenda uandishi wangu na nyimbo zangu zilikuwa nzuri. Mtu alofanya mpaka nikutanishe na Ruby ni nani, Mesen Selekta, ndo amefanya nimekutanisha na Ruby, ndo tukatengeneza ile nyimbo. Mimi nikasema, unajua sister, tulikuwa tunafanya kazi hapo mwanzo, baadaye yeye alikuwa anatengeneza familia kidogo. Kwa hiyo baada ya kutengeneza familia, nadhani sasa hivi mambo yake kashaweka sawa. Kwa hiyo mimi nadhani watu wangojee jinsi tutakavyoishambulia stage. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwa kitu hicho siwezi kumlaumu kwa sababu alikuwa anatengeneza familia. Tukizungumzia familia, brother mwenyewe unaelewa. Umeona, kwa hiyo alikuwa anatengeneza watoto kwanza, umeona, kwa maisha ya baadaye. Kwa kifupi tulikuwa tuna mahesabu ya kufanya video ule wimbo. Umeona, kutokana mwenyewe nashukuru sister ule wimbo mwenyewe aliupenda sana, sababu unakuta msanii mkubwa kama yule mpaka anaamua ile wimbo ukipigwa na mwenyewe anakuwa anautumia kwenye show zake. Kwa kifupi ile nyimbo ni sio yangu, ila kutokana nimeimba naye na mimi baadhi ya maneno mawili matatu nimeandika. Kwa kifupi naweza nikasema sikutengeneza ule wimbo wote, ila tumeshauriana, yeye katoa maneno yake, mashairi yake, ila wimbo ambao ninatengeneza kwa nguvu zangu mwenyewe ni ule wa Snura, ngoma ya kwanza kabisa ya Singeli. Shukrani sana wadau, na nitakuja kutambulisha kigoma changu kipya kinaitwa Vocha. Ndio maana salamu tu, we dada nataka vocha, ukisalimiwa kidogo nataka vocha, utasikia sina dela, sina kijola, ila bia sina. Madada zetu wa mjini si unajua. Kwa nitakuja kutambulisha goma langu jipya, nitakuja kulisikia hapa hapa live.
Wanangu nasikia kelele hizo, Buguruni nasikia kelele hizo, kwa mnyamani nasikia kelele hizo. Nauliza kuna nini Sudi kafumaniwa? Nauliza kuna nini Sudi kafumaniwa? Salamu tu, we dada unataka vocha. Ukisalimiwa kidogo nataka vocha. Ndo maana salamu tu, we dada unataka vocha. Ukisalimiwa kidogo nataka vocha.
Una lolote?
Utasikia sina dera, sina kijora, ila bia sina. Utasikia sina dera, sina kijora, ila bia sina.
Unaangalia